Mwenye umri wa miezi 4 akiwa amevalia suti ya rangi ya waridi aliokolewa kwa bahati kutoka kwa vifusi vya jengo baada ya kutoweka kwa siku 4 kufuatia mkasa wa tsunami. Afisa huyu kutoka Japan atabasamu huku akimbeba malaika huyo wa umri wa miezi 4 aliyeokolewa huko Ishinomaki nchini Japan. Hii ilikuwa Machi 18 mwaka 2011. Wanajeshi wa kikosi cha ulinzi cha Japan walizuru nyumba hadi nyingine huko Ishinomaki, huku wakiondoa miili iliyokuwa imekwama kwenye vifusi vya majengo yaliyoporomoka baada ya tetemeko la ardhi na tsunami. Wakiwa wamezoea tu kusikia kelele za vifusi, hivyo waliipuuza sauti ya kwanza ya kilio cha mtoto huyo hadi waliposikia kwa mara ya pili. Waliomba njia katikati mwa vifusi, ndipo wakampata mtoto huyo aliyekuwa amevalia suti ya rangi ya waridi. Inaaminika kuwa mawimbi ya bahari yalimuosha mtoto huyo kutoka kwa wazazi wake wakati nyumba yao ilipoporomoka na tsunami mnamo Machi 11. Wanajeshi walifaulu kumpatanisha mtoto huyo na wazazi wake ambao walijawa na furaha. Inasalia kuwa jambo la ajabu jinsi gani mtoto huyo aliepuka kifo ilhali maelfu ya watu walifariki baada ya makao yao kuoshwa na mawimbi hadi ufuoni mwa bahari. Msichana huyu alipatikana akiwa hai baada ya kupotea kwa siku 11 akiwa ndani ya msitu mmoja nchini Siberia. Karina Chikotiva alipatikana akiwa amezingirwa na nyasi ndefu baada ya kutoweka nyumbani. Inadaiwa alikuwa akimfuata babake aliyekuwa ameondoka kuelekea eneo la mashambani. Mamake Karina aliamini kuwa bintie na mbwa wa bintie waliondoka wakiandamana na babake Karina kuelekea kijijini. Hakuweza kuhakikisha hayo kwa ukosefu wa simu ya kuwasiliana na baba yake, huku akigundua tu baada ya siku 4 kwamba bintie alikuwa ametoweka. Msichana huyu mwenye umri wa miaka 4 aliponea kufa njaa kwa kula aina ya matunda ndogo yanayopatikana mwituni, akinywa maji ya mto wa jangwani, huku akiwa katika hatari ya kushambuliwa na dubu. Takriban waokozi 100 walikuwa wakimtafuta Karina wakiandamana na vikosi spesheli vya wanajeshi kwa ajili eneo hilo lilijulikana kuwa na dubu wengi.